Wengine walikuwa wanapata maendeleo, tulikuwa tumebaki nyuma sana, na hatuwezi endelea kuharibu muda na mambo ya maandamano. Ama mnasemaje, watu wa Isiolo? Mko kwa maandamano ama mmeachana nayo? Wangapi wamesema wako huko? Sasa inamaanisha, Your Excellency, kila siku sisi tuko tayari kukukaribisha hapa kwa mambo ya maendeleo. Maendeleo tu, wengine wakirusha mawe, sisi tuko kwa barabara tunakungoja ulete maendeleo. Ile mambo yote umetaja pale, ile ulitaja wakati ulikuja mara ya kwanza, tumeiandika chini, tunakukumbusha tu kidogo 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 tukisonga. Mambo ya kurusha mawe, hata hatuna mawe ya kurusha hapa, tuko tu na ya kujenga. Kwa hivyo, ombi moja peke yake, Your Excellency, mambo ya cheti leo tunafurahia kwa sababu ni mara ya kwanza, ni sehemu ya kwanza kupata cheti ya ardhi. Na hii safari najua ndio imeanza, tutaendelea zaidi. Kuna sehemu ya Oldonyiro, kuna sehemu ya Merti, kuna sehemu ya Kinna, kuna sehemu ya Garbatula, kuna sehemu ya Sericho, kuna sehemu ya hii town hapa CBD haijafanyiwa adjudication. Tunaomba kwa unyenyekevu, Mheshimiwa Rais, county alone cannot do it on its own. It's costly. Tunaomba national government itusaidie tuweze kufanya hiyo adjudication, kila mtu apate hiyo cheti. Ya pili, Your Excellency, safari ya Horn of Africa ya kujenga hiyo barabara ilianza. Sisi tulikuwa wazuri, tukasema mambo kidogo kidogo tutatatua, lakini njia barabara iendelee kujengwa. Watu wetu bado hawajapata compensation ya hiyo sehemu, kuanzia Kulamawe mpaka Modogashe. Tumetulia, hatuna fujo, tumesema tutangoja. Leo tunaomba kwa unyenyekevu, shughulikia hiyo maneno, kwa sababu hawa watu wanakupenda sana, hawataki kuharibu maendeleo, na pia tunapenda hiyo barabara ifanyike kwa haraka. Nikimalizia, Your Excellency, kuna wamama wa Garmara wamenituma, wako na kikundi, wamekuja pamoja kama society na wanaweka pesa, wanasave, alafu baadaye wanakopa. Hapo ndio wanalipa fees, hapo ndio wananunua chakula. Hii mwaka tukielekea kuisha December, I think November, wako na harambee ya kutaka kuboost hiyo pochi yao ya pesa. Wamesema siku hiyo rais mkono yake isikosekane hapo. Kwa hayo machache na mengi, mimi nitakomea hapo. Nitaita wabunge wenzangu wale wako hapa wakuje hapa mbele, ikianza na Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Tukisonga. Asante sana, Mheshimiwa Rais.